Ni ipi siri ya mafanikio? Vijana wengi wamekuwa wakijiuliza, nitafanya nini katika maisha yangu ili niweze kufanikiwa? Hili ni swali ambalo limeulizwa kwa zaidi ya karne 10 zilizopita. Kuyatengeneza mafanikio hakuko katika miujiza ya kutokea vitu ambavyo hujaviwekea nguvu ndani yake. Nikupe mfano tu. Hivi inawezekanaje mwanamichezo akaperform vizuri katika uwanja kama hajaweka jitihada katika kufanya mazoezi? Inawezekana? Haiwezekani. Inawezekanaje mwanafunzi akatengeneza alama za juu sana katika darasa kwenye mafunzo na mitihani atakayopewa endapo hatakuwa hajawekeza nguvu katika kujifunza? Inawezekana? Haiwezekani. Inawezekanaje tukapata kitu bora katika ujenzi wa nyumba au katika ujenzi wa banda au katika ujenzi wa kitu fulani ambacho tunakiona, kama mafundi na mainjinia hawajawekeza nguvu ya ubora kuweza kukifanya kitu hicho? Inawezekana? Haiwezekani. Hii inakupa dhana kamili kuwa ikiwa utataka kuyatengeneza mafanikio katika maisha yako ni lazima uwekeze nguvu. Ni nguvu ipi ambayo unapaswa kuiwekeza? Mmoja katika watu waliofanikiwa sana aliwahi kusema hivi, the secret for your life success lies between your daily routine. Siri ya mafanikio ya maisha yako ipo katika ratiba zako za maisha ya kila siku. Jiulize, unapoamka unaamka muda gani? Unapoamka unafanya nini? Unapoamka unaongea nini? Unapoamka unakutana na kina nani? Unapoamka unaelekea wapi? Siri ya mafanikio yako ya maisha, ikiwa utachukua muda wa miaka 2, 3, 5 au 10, ipo ndani hapo. Wewe unaamka muda gani? Ukiamka unafanya nini? Ukiamka unaongea nini? Ukiamka unaenda wapi? Ukiamka unakutana na kina nani? Siri ya maisha yako iko hapo. Ikiwa mwanafunzi anatengeneza mafanikio yake ya masomo kwa kukutana na kuamka na kuongea na kujifunza mambo yatakayomfanya akae na wenzie wenye lengo la kufanikiwa katika darasa na mwalimu akaja kufundisha, mwanafunzi huyu atafanikiwa. Ikiwa mwanafunzi hata atachelewa kuamka asubuhi kuelekea masomo, ikiwa mwanafunzi atakosa kauli za kuongea atakapofika kwenye masomo, ikiwa mwanafunzi hatakuwa na wenzake katika kujifunza hayo masomo, nini kitatokea? Maanake shule itamshinda na atafeli. Vivyo hivyo katika maisha yetu ya kila siku, ni lazima tuangalie hizi ratiba zinakuwaje. Ikiwa unayataka mafanikio kweli, basi ndugu yangu nakusihi anza kufanya tathmini katika hivi vitu nitakavyovitaja hapa. Cha kwanza, muda wako wa kuamka, wewe unaamka saa ngapi? La pili, unapokuwa umeshaamka huwa unasema nini? La tatu, unapokuwa umeamka huwa unafanya nini? La nne, unapokuwa umeamka huwa unakwenda wapi? La tano, unapokuwa umeamka huwa unashinda au kukaa na kina nani? Haya mambo matano ikiwa utayafuatia majibu ya uhakika, na kuhakikishia utayatengeneza mafanikio yako ndani ya muda mfupi sana. Lakini ikiwa haya mambo matano haujapata majibu, hii ni changamoto kubwa ambayo uko nayo, na mafanikio yatakuja ya namna nyingine, kwa sababu mafanikio yana dimension mbili. Mafanikio yana alama mbili, eh? Yana namna chanya na yana namna hasi. Kuna kufanikiwa in a positive way, yani wako watu katika mwaka huu wa 2024 au 25 au 26 watafanikiwa katika namna chanya, watatoka katika wale watu tuliowaona katika mwaka uliopita na watu ambao tumewaona mbele yetu wakawa ni watu wengine. Haya ni mafanikio chanya. Mafanikio hasi ni yapi? Ni mafanikio ambayo ya kurudi nyuma. Ulikuwa hauna tabia ya kunywa pombe, let's say, lakini mwaka huu una tabia hiyo. Maanake haya ni mafanikio hasi, umefanikiwa lakini katika namna ya kufeli. Ulikuwa una tabia huna tabia ya kuchelewa kuamka, lakini mwaka huu unachelewa sana kuamka. Maanake haya ni mafanikio hasi, ni mafanikio pia, lakini ni mafanikio ambayo yatakupeleka katika kufeli. Ulikuwa huna tabia ya kukaa na watu ambao hawana maana katika maongezi yao ya kila siku pale mnapokutana, lakini sasa hivi ndio unaoshinda nao. Maana yake nini? Wewe tayari umetengeneza mafanikio, lakini haya ni mafanikio ya kufeli. Kwa hiyo angalia dimension gani ya mafanikio unayoitaka ili uweze kuyatengeneza mafanikio makubwa unayotaka wewe katika upande wako. Mafanikio yana maana tofauti kulingana na kila mtu jinsi anavyotaka, lakini katika haya mambo matano niliyokutajia ndiyo yatakayojenga mafanikio unayoyataka wewe, iwe mafanikio hasi, iwe mafanikio chanya. Nini maana ya maisha kwa upande wako? Wewe ushawahi kujiuliza maisha maana yake nini? Maisha ni nini kwako? Yanamaanisha nini? Umewahi kupata hisia ukajiuliza maisha yana maana gani kwako? Mungu amekupa nafasi kubwa sana ya kuweza kuyaishi haya maisha. Wako watu wenye maana sana wametutoka katika masiku machache sana. Wako watu wenye nafasi kubwa sana wametutoka katika masiku machache sana. Lakini Mungu amekuchagua kukupa wewe maisha. Amekupa tunu ya muda wa thamani na akaondoa katika muda huu watu wengine wenye thamani zaidi. Wewe unamlipa Mungu kwa kufanya kitu gani? Au unarudisha fadhila ipi kwa Mungu wako kwa kile ambacho amekupa katika time wealthy, katika utajiri wako wa muda? Nini unakitoa? Huko muda, hata kama hauoni chochote katika maisha yako, hauoni mbele wala nyuma ya maisha yako, kaa chini, tafakari na Mungu wako. Piga goti ndugu yangu, muombe Mwenyezi Mungu. E Mungu, nakuomba nitoe hapa nipeleke kwingine. E Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa thamani ya maisha yako ulionipa niyaishi hapa duniani. E Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa moja, mbili, tatu. Usiwe mchoyo wa fadhila hata ukashindwa kushukuru tu kwa kiwango ambacho Mungu anakupenda kukupa uhai huu ambao unaishi. Sawa, pesa huna, sawa, pesa haipo, lakini uhai unao, pumzi unayo, unapumua. Chukua nafasi ndugu yangu, wekeza katika imani yako. Hautaweza kuyapata mafanikio chanya kama hautakosa msaada wa Mungu katika maisha yako. Kumbuka, hii ni thamani kubwa sana katika zile aina tano za utajiri binadamu ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni utajiri wake wa mwili, physical wealth. Mungu amekuumba katika namna ya kipekee sana katika ubora. Ya pili, Mwenyezi Mungu akakupa mental wealth, utajiri wa afya yako ya akili. Mungu akakupa utajiri wa akili. Ya tatu, Mungu akakupa time wealth, akakupa utajiri wa muda. Wewe ni tajiri sana kuliko tajiri yoyote kwa kupewa muda tu. Ya nne, Mungu akakupa financial wealth, utajiri wa mali eh? Na ya tano, Mungu akakupa social wealth, utajiri wa watu. Una ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, mashangazi, wajomba na watu wengine wote ambao unakutana nao katika maisha yako. Hivi vitu vyote vitano vinahitaji uweze kuvitolea sadaka. Ukiwa ni binadamu unayeishi katika dunia, lazima uvitolee sadaka. Ni sadaka ipi utavitolea? Piga chini, weka goti mbele ya Mungu wako, mshukuru Mungu kwa kukupa thamani ya hivi vitu vitano. Kushindwa kuwa watu tunaotoa shukurani na fadhila kwa Mwenyezi Mungu ndipo kunatupeleka katika kuwa na changamoto za maisha magumu. Ikiwa utakuwa na mahusiano mazuri baina yako wewe na muumba wako, Mwenyezi Mungu atakujalia maisha yatakuwa mepesi katika namna yako. Ikiwa utakuwa na mahusiano mazuri baina yako wewe na yule aliyekupa thamani ya kuishi katika dunia hii, basi maisha yako yatakuwa na maana sana na tutayaona. Kushindwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya changamoto zote hizi. Wakati unatafuta mafanikio ya pesa tu, basi angalia hata Mungu alikupa mafanikio ya muda. Ndio maana unao muda huu ambao Mungu amekujalia kutazama video hii maalum kabisa. Hii inaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Uko moja katika mstari unaosema God loves you wherever you like it Or you don't like it. Mungu anakupenda iwe unataka au hutaki. Ndio maana akakupa thamani ya kuitwa mwanadamu. Wewe ni kiumbe wa thamani sana katika viumbe waliowahi kupita katika dunia hii. Wewe ni kiumbe wa thamani sana. Kuyatengeneza mafanikio tunayoyataka, kuyatengeneza maendeleo tunayoyataka, kujenga taifa na nchi tunayoitaka, kujenga familia tunayoitaka na kujenga kila kitu katika maisha yetu, lazima tuwekeze kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila wasaa na kila dakika, ili tuweze kupata baraka na neema yake katika mafanikio yetu. Mafanikio yamejificha katika ratiba zetu za kila siku. Zingatia sana, kuanzia unapoamka mpaka unapolala, nini unafanya? Unatengeneza mafanikio chanya au unatengeneza mafanikio hasi? Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu katika masuala ya maendeleo binafsi, afya, lishe pamoja na mazoezi. Amua, jiamini, anza. Ni afya bora na kipato imara. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Mungu azidi kukubariki sana uweze kuyatengeneza mafanikio katika maisha yako. Asante.